Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Asubuhi ya leo tuliamka na taarifa kuhusiana na Wakazi kukosoa moja kati ya scene ambazo zinaonekana kwenye video ya Diamond Platnumz, na hii sio video nyingine, ni video ya wimbo wa Gidi. Wakazi amehusisha mchongo huu hapo na issue za ubaguzi wa rangi kutokana na bendera ambayo ilionekana pale kwenye hiyo scene ambayo yeye mwenyewe alikuwa akizungumza. So kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana ambao unaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchongo huu hapo. Watu wengi wakitaka kufahamu nini hasa ambacho Diamond Platnumz atakifanya mara baada ya kutokea kwa hiki ambacho kimejitokeza huko kwenye mitandao ya kijamii. So macho, masikio ya wengi yakawa huko mtandaoni kutaka kufahamu nini hasa ambacho kitatokea. Sasa hii ni post ya muda mchache kutoka sasa hivi hapa kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake official wa Instagram, na yeye mwenyewe ameamua kupost video nzima ya wimbo wa Gidi. Hiki kimetokea mara baada ya hizi story kuwa nyingi sana, kwa sababu watu wengi wameiconnect hii kutokana na Diamond alikuwa akiendelea kufanya promotion kwa kupost video tofauti tofauti za watu ambao wameweza kuifanya challenge ya Gidi, lakini leo muda huu hapa Diamond ameweza kushare hii video clip ya wimbo wake wote, yani ni video clip ya dakika 2 na sekunde kadhaa hivi ikiwepo kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Ukipita sasa hivi utakutana nao, lakini nimekusogezea hapa kupitia SamMisago TV, na hiyo ndio reaction ya Diamond kutokana na mchongo huu hapa ambao unaendelea kumuhusu yeye. Maoni yako ni yapi? Ningependa kufahamu pia kutoka kwako, una nini cha kuandika kutokana na kile ambacho amekisema Wakazi, lakini hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz ambacho kimetafsiriwa kama ni majibu, yeye hajali wala nini. Ameamua kupost video ya wimbo wake wa Gidi yote kwenye ukurasa wake wa Instagram bila kuandika chochote kile. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha hakuna habari ambayo inakupita kutoka huko mitandaoni kuwahusu mastaa ambao wewe unawapenda na kuwafuatilia. Pia endelea kutufuatilia sisi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini usiache kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umeturn on notification na kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa YouTube basi itakwenda kufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia panda tukupandishe. Sasa hivi unaweza kuenjoy na tayari channel zimesharudi, zile ambazo zilipaswa kurudi kwenye kingamuzi cha DSTV zimerudi, na unaweza kuendelea kuenjoy burudani tofauti tofauti kutoka kwao. Wasafi Bet pia tuko nao hapa, wao wanakuambia mkwanja uko kwenye kila bet. Bet kupitia Wasafi ujipatie pesa kibao kwa ajili ya kuweza kuspend wewe pamoja na familia, ndugu jamaa na marafiki zako pia. www.wasafibet.co.tz, ingia hapo ubashiri michezo tofauti tofauti na uweze kushinda pia. Asante kwa Samsung, maoni yako ni muhimu, tuachie hapo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.